Mambo vipi mwanafamilia ya Kuku Chapchap? Leo ningependa tuendelee na mfululizo wa kuyatambua magonjwa yanayoshambulia sana kuku. Na sasa tuangalie ni magonjwa gani mabaya yanayosababishwa na virusi ambao ni virus, tiba pamoja na kinga zake. Wewe kama mfugaji unapaswa kuyafahamu kwa undani zaidi. Kabla ya kuendelea, kama bado haujasubscribe kwenye channel yetu ya Kuku Chapchap, basi chukua sekunde chache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Bila kusahau kulike, comment na kushare video hii na wafugaji wengine. Ungana na mimi Neema Isaya katika mwendelezo huu wa kuyatambua haya magonjwa.
Fowl pox disease, ndui. Huu ni miongoni mwa magonjwa ya virusi ambayo yamekuwa yakishambulia kuku kwa asilimia kubwa. Chanzo: ugonjwa huu husababishwa na virusi fowl pox virus. Virusi hawa huwapata kuku wa rika zote, wakubwa na wadogo. Kusambaa: ugonjwa huu husambaa kwa haraka sana kwenye mazingira au banda mara baada ya kuingia. Kwa maeneo mengine yenye mbu wengi, inasemekana kwamba pia huenezwa na mbu. Ugonjwa huu pia hufichwa na kubebwa na ndege wengine, hasa bata, na kupeleka kwa kuku. Tiba: ugonjwa wa ndui ya kuku hauna tiba. Badala yake ni muhimu kuchanja kuku wawapo na umri wa siku ya 30 au wiki ya 4 hadi ya 5. Nini ufanye iwapo kuku wako wameshapata ndui? Kuku mwenye ndui huonyesha vinundu, vipele kwenye maeneo yaliyo wazi, hasa mdomoni, machoni na mwilini. Baadhi yao huvimba macho na wakati mwingine kupata vidonda. Kuku akifikisha kiwango hicho, fanya haya: mtenge kundini, msafishe vidonda kwa maji ya chumvi. Kama atatoa damu, mpake iodine. Mpe antibiotiki OTC 20% au 50%. Wape wote bandani. Hakikisha amepona kabisa. Baada ya angalau wiki 1 hadi 2 tangu apewe dawa, wachanjwe. Jinsi ya kuwachanja: wasiliana na daktari aliye karibu na wewe mahali ulipo akusaidie kwa hili zoezi. Kama umeshindwa kupata huduma hiyo, nunua chanjo ya ndui, changanya chanjo na maji yake. Mimina maji ya kuyeyushia chanjo ndani ya chupa yenye kidonge cha chanjo. Chukua sindano na kuanza kuchanja kuku wako eneo la mbawa lisilo na mifupa, wing web. Ukimaliza kuchanja na chanjo ikawa imebaki, usihifadhi. Teketeza na kutupa masalia hayo.
Kuzuia na kinga. Tenga kuku wote wazima na walioathirika. Zika na teketeza mizoga yote kwa kuchoma moto. Puliza dawa za kuua vidudu. Weka utaratibu madhubuti wa kupuliza dawa na viuatilifu ili kuua vidudu bandani mwako. Kuku wapatiwe chanjo wakiwa na wiki 4 hadi 5.
Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa somo letu la leo. Bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Kisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Asanteni na Mungu awabariki.